Mwaka wangu wa pili katika kazi na miaka 5 katika mahusiano yangu. Naweza nikasema Mungu amenibarikia uwezo kiasi, lakini katika mahusiano yangu sijawahi bahatika kupata mtoto. Nimezunguka sana, nimetafuta sana tiba. Mwanzoni nilifikiri tatizo ni la mwanamke wangu, lakini tatizo ni langu mimi, na ndipo nilipopata sifa zako kwamba unaweza ukanisaidia tatizo hili. Naomba unisaidie mtaalamu.
Wengi nawatibia kwa tatizo kama hili. Sijajua labda wewe iwe tofauti na hayo ambayo wenzako wanakuja. Hayo hayo tu, hamna shida kabisa. Hii tatizo dogo sana. Labda ngoja nisubiri dakika chache. Tatizo sio tatizo hili. Mungu wangu. Hata sisi naye tunamwomba Mungu kwenye kazi zetu hizi.
Sasa
Tatizo bwana, tunaweza tukasema kubwa iwapo kama utashindwa kufuatilia masharti ambayo nitakayokuambia na kutekeleza. Lakini ukiweza kutekeleza sio shida. Umeona hii shuka eh?
ndio.
Hii ni nyeupe kabisa.
Ndio.
Sasa hii shuka inatakiwa irudi ikiwa ina damu, tena damu ya mwanamke bikra.
Damu? Hayo ndio mambo nilikuwa sitaki mimi kuja huku. Siwezi kuingia dhambi ya kuua.
Umefika mbali sana, umefika mbali sana kijana wangu. Mimi mwenyewe katika uganga wangu maisha yangu yote sijafikiria dawa ya kuua wala kutoa kafara. Lengo langu kubwa kabisa, atafutwe mwanamke bikra, lakini asiwe chini ya miaka 18. Aanzie miaka 18 kwenda juu. Na huyo mwanamke sio kwamba unamuingilia wewe, na atakayemwingilia asiwe ndugu yako wala mtu ambayo anatoka kwenye familia yako, awe mtu yoyote, asiwe ndugu. Nafikiri tuko pamoja. Unamtafuta mtu anakwenda anamuingilia, wakati hii shuka inatandikwa. Kwa hiyo zile damu zitakazomwagikia humu zisifuliwe, zinaletwa kwangu. Kamata ishuka. Lakini nikupe sharti moja kubwa. Hakikisha ndani ya siku 7 uwe umesharudi hapa na shuka, tena ikiwa na damu, na siku ya 7 isivuke saa 12:30. Nafikiri tuko pamoja.
Ndio, tuko pamoja.
Kama itakuwa imevuka saa 12:30 kutakuwa na shida nyingine ya kukusaidia. Maana yake itakuwa na tatizo ambalo sijui nitakusaidiaje. Jitahidi. Sawa? Mimi naamini wewe kijana una nguvu, una uwezo, na kwa kuwa pesa unazo hakuna kitakachokushinda. Sawa?
Sawa.
Siku ya 7 nimesema saa ngapi?
Saa 12:30 jioni.
Isivuke.
Nimejaribu kukufuatilia kidogo. Unajua sisi ni vijana eh? Na kama vijana silaha yetu kubwa ni akili. Na uwanja wa vita ni miili yetu wenyewe. Kuna kazi nataka nikupatie.
Kazi gani alafu umesema umekuwa ukinifuatilia?
Usiogope kuhusu hilo. Ili umchague mtu ambaye unaendana naye, lazima umtafute.
Okay.
Kwa nilikutafuta mtu naendana naye. Kwa kweli kijana mwenzangu tunaweza tukatunziana siri.
Sawa.
Nahitaji damu ya binti Bikra.
Damu ni kazi ya mauaji au?
Hapana, si kazi ya mauaji.
Ila
Mimi ni mtafiti na ni mtumishi wa serikali. Nipo hapa kijijini kwenu kwa muda fulani na miaka kama miwili. So damu hiyo ninahitaji kwa ajili ya utafiti. Na nahitajika damu halisi.
Ningesema niifanye kazi hiyo mimi, lakini si mwenyeji sana, tofauti na wewe mzao wa eneo hili. Ndio maana nahitaji unisaidie kufanya kazi hiyo. Nahitaji damu ya binti bikra kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Lakini brother, kama ni damu ya binti, sijui binti, damu ya binti bikra, wewe si mwanaume, unaweza ukamtafuta huyo mwanamke ukaenda ukafanya swala lako likaisha. Kwa nini unipe kazi mimi?
Naelewa. Na ndio maana kuna malipo mazuri sana katika hii kazi. Na kukuthibitishia hilo, ngoja kidogo hapa nikupatie advance ili kidogo katika hilo swala sina haja ya kuhesabu. Sina haja ya kuhesabu. Kuhesabu. Kuna masharti madogo sana ya kufanya hiyo kazi.
Okay.
Kuna kitu nakupatia hapa mara moja ambacho nisaidie shuka hii. Nisaidie. Binti huyo nitahitaji ufanye naye wewe tendo. Hivyo damu yake mtakiwa mtumie shuka hili. Na ili shuka utakiwe kulifua wala kulifanyia kitu chochote. Mtakapomaliza tu utanikabidhi mimi hili shuka.
Sawa sawa.
Na kazi yenyewe nahitaji kufanya ndani ya siku 3 tu. Na binti huyo anatakiwa awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea.
Ni sawa brother. Lakini kwa ugumu wa kazi jinsi ilivyo, ungeniongeza hata kidogo hii pesa.
Kwa ugumu wa kazi sidhani kama na kipingamizi, na huu ni mwanzo.
Okay.
Nadhani huko mbele utafurahia zaidi. Kama kazi itakamilika tutaelewana vizuri.
Basi sawa.
Ndani ya siku 3 inawezekana?
Ni siku mbili tu. Kazi yako imeisha brother.
Siku 2.
Niamini.
Basi naweza nikapata mawasiliano yako?
Nipe tu ya kwako yafu. Nipe tu.
Hapana, nipatie yako kwako ndugu yangu. Nipe yako ili mimi nikufuatilie wewe zaidi.
Okay. Basi hakuna neno.
Haya, niandikie. Nadhani.
Nimetoka zangu nilikotoka, nilipata danga langu, kalipa sana siku ile ilikuwa 20,000 shoga yangu. Nimeikeshea usiku mzima.
Kama nakuona vile ulivyorudi nyumbani.
Narudi nikakutana na mtu mfupi, eti babu sana.
We.
Oya we, Kontawa, hebu simama kwanza. Ana jipya gani? Nikajua anataka kunipa kazi. Eti yo mimi nakupenda.
Mimi mwenyewe ndo alionitokea leo huyo huyo. Nikasema kweli mtaani kwetu vijana wameisha.
Labda niwaambie kitu kimoja. Nadhani huyo kawanyita type zake. Mbona hajanifuata mimi?
Shoga yangu.
Hujaingia tu kwenye 18 zake.
Sikia.
Anaswaga.
Mtoto yuko vizuri na kama angekuwa anajua kutoa hela kama vile maneno yake yalivyo, sijui ingekuwaje. Na mimi hapa kwangu haka maana kadi yake sinayo mimi. Upo. Wala mbebeo yake sijui mara ya mwisho aliyeivaa ni bibi yake au nani. Mimi hapa hela.
Ukipita naye kama nyau.
Mimi hela. Nampunguzia miaka yangu mimi na yeye tunakuwa sawa. Yeye yake 18, mimi ya kwangu 29. Nikigawanya na kwa nusu kwa nusu basi hani.
Wewe!
Jipya hilo mjini hapa.
Kwenye ubora wako shogangu bwana kuaminia wewe, unaga papapa na mtu.
Mimi ndo Aya, mimi ndo Kontawa mjini. Kitaka ndo hivyo hivyo, sipotaka ndo hivyo. Oh, unajua Kontawa mimi tangu zamani nimekuelewa sijui na nini. Wewe umenielewa mimi kabisa. Mimi niko tayari. Yaani hata ukienda kumwambia witi fresh awe mshenga, nikamwambia hii posa itakuwa watu watatu. Maana wewe ndio utakuwa mama, huyu atakuwa shangazi.
We.
Tumemaliza kila kitu.
Mjini hapa tucheki na nyani.
Sio poa. Kwa na mimi mnanishaurije? Maana sielewi, maana mwenzangu yule kapanda. Mimi ndo kama hivi na huu ufupi. Si kama anipeleka shule.
Huyo mtu mzima.
Wana watoto wazuri.
Karibu.
Fresh, mambo vipi?
Poa mzima.
Safi, naona imetulia.
Kama kawaida.
Stories zinaendelea.
Ukitaka kujumuika karibu.
Haya bana. Da face. Ashide mama.
Mimi ndo Kontawa mjini, yeye haipingwi. Mimi nishajua. Yaani hapa kama nimekuona vile nini unataka.
Unaona?
Wa uchungu, wa uchungu.
Jembe la kazi, jembe la kazi, jembe la kazi.
Ambie Precious.
Mimi hapa Kontawa.
Mwenyewe mwenye mji wangu.
Najua. Na ndio maana nikasema nije hapa nitakukuta tu.
Yaani hapa ndo kila kitu, ofisi nini, maskani, yani kila kitu hapa.
Sasa sikia. Mimi nimekuja hapa na mchongo. Huu mchongo bana, mimi naomba ufanye siri kwa sababu hakuna mtu mwingine kunisaidia ni wewe. Lakini ni jambo ambalo nilikuwa niwaambie wanaume wenzangu, lakini nikaona nikiwaambia wanaume wenzangu nitaaibika. Ndio maana nikasema nikufikishie wewe. Mchongo wangu ni kwamba mimi katika maisha yangu sijawahi kutembea na dem bikra. Kwa kama vipi nimekuja hapa nifanyie mpango mimi nitembee nipate dem bikra. Nikaishi naye hata nijue raha zake. Maana wenzangu wananisifia kijiweni huko mara mara hii mara hivi madem bikra kwa hivi na nini, basi mimi nabaki ile kuchangia, lakini kiuhalisia sijawahi kufanya. Kwa hiyo fanya mpango mimi nipate dem bikra. Najua huwezi kuniangusha.
Kama inakuja vile, ila kama ngumu kidogo. Hapa unazungumzia bikra, lakini sio Bikira Maria, ni bikra. Kama inanipa uzito vile.
Uzito unatoka wapi? Kwako wewe uzito unatoka wapi?
Chezo njuruku, cheua, cheua.
Precious, nimekuja hapa kibingwa, sikuja hapa kifarafara. Wakati naleta mchongo nilikuwa najua kwamba huu mchongo unataka hela. Hata sikia, shika huu mzigo. Ili jambo na kuamini.
Imeisha.
Na siku mbili tu za kuwepo hapa.
Sio.
Nifanyie mchakato huu ukamilike ndani ya siku mbili. Haya ndo masharti ya kazi. Lakini pia siri yako, asijue mtu. Aminia. Watoto wazuri.
Eh.
Fresh basi.
Fresh haina noma.
Aminia.
Aro we!
Hatari, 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 hatari. Basi yo, vitu kontawa.
Mji wangu upingwe nani?
Hebu sikiza kwanza. Unajua kama imeisha. Haya mambo haya. Sije kama umetuuza hapa maana wewe ndio konta. Sije kama umetuuza hapa tunajiona. Tupe mirejesho kwanza.
Napeni haya
Mambo ya maokoto haya, maokoto, maokoto.
Yaani hizi zote ni hela kubwa kubwa za Kitanzania. Mjini jina, oh, nimesoma. Nani kakwambia tafuta hela? Yaani mpaka mwakani Mode uji huyu hapa. Huyu hapa.
Tuambie kwanza hizi hela hizi. Kama umetuuza.
Kwa hiyo wanangu sikieni. Pesa ndo hii. Pesa hii inaingia kwenye mgao, lakini kama kawaida ya ofisi inabaki kwa Kontawa. Najua hiyo ofisi inatuingizia hela ujue.
Shaanza.
Heshima lazima iwepo.
Shaanza ila haina noma, fresh.
Fresh kitu kimoja. Hapa mimi najua kila mtu. Wewe chako kidogo kiko mbali kitunza siri, lakini kwa hilo tutakifyatua hata na mkasi. Iko hivi, yule mwamba kaja hapa kwa Kontawa yani. Anatafuta demu bikra. Hamtafuti Bikira Maria, bikra.
Bikra? Mbona mizinguo ina maana umri ule mjui bado adembika?
Nashangaa. Hapa anatafutwa bikra. Yaani yule na uzee wake hajawahi kupata bikra. Anaisikia sikia tu redioni na kwenye TV, oh watu wamebandua, watu wamebandua. Yeye bado hajaona ndani. Kwa sisi ndo watu wa kwanza kumtoa loki. Mjini kwao si ndo hapa kwa Kontawa.
Sasa hiki mbona kitu kidogo sana hicho? Hicho kwetu sisi tena? Mbona limeisha hilo?
Yaani hizi kama vile kishika uchumba baada ya kazi, hotpot zetu zikiweza kutunza joto, Mtaacha kuja kwa Kontawa na nyinyi mtajenga nyumba zenu.
Ah, bwana siwaambie.
Kwa hiyo yanaanguka maokoto zaidi ya hapo.
Si umenielewa? Kwa hiyo yule pale mimi naamini kabisa hivi vichwa vitatu kama vichwa 300 ujue. Na kiberenge na kuamini ujue wewe mtu mzima usozeeka.
Hapo tena.
Bikra inapatikana ipatikane.
Sasa mbona imeisha hiyo? Kwanza mimi hapa mnanionaje?
Shoga yangu usichekeshe.
Tatizo hilo kwanza kusema bikra.
Mimi nimesema tu kwanza hapa mimi mnanionaje?
Ah, tunakuona kama tunavyokuona.
Hapa itakuwa vimevunjika vya plastiki vya udongo bado. Lakini sio ile inayozungumzika hapo.
Haya jamani, tuachane nayo. Hiyo issue ishapita. Kuna binti mmoja wa mzee nani wa pale kati ule pale ndio tunapopita kwenda nyumbani, mzee nani ule?
Mzembe Kenya.
Huyo huyo.
Tia uzito, tia uzito.
Huyo huyo. Mnamuonaje yule mtoto wake?
Yule dogo ndo maana mapera ya muishi usoni yule.
Tunasema hili jambo dogo tulishaisha hilo.
Sasa basi tu kama kwa binti yule pale kwa Mzembe Kenya. Kwangu mimi hilo limeisha. Ujue familia ya pale mimi tumezoeana sana. Alafu yule dogo mimi napiga naye story sana. Hayo mambo bado hajaanza yule.
Alafu sasa kitu kingine, we unaonaje kazi hela unakula wewe mwingine yani ndo.
Wakati kwa hapa kwetu hapa ukienda chaka yaani umeambulia sana 10.
Yaani sisi kazi yetu kumtafuta bikra na kumpelekea. Alafu yeye adambue. Sisi tunaoga makoto. Una hasara gani unakula kwa maelezo?
Nimezidi
Lakini unachukua hiyo ya bure bure shwari na kufanya mtu mwingine. Ah, hiyo mbona imeisha hiyo?
Basi hilo mniachie mimi. Mniachie mimi nitaenda pale nitamchota yule.
Yaani unamchota afu unamuweka hata
Kwanza sasa anaonekana bado yule mshamba mshamba, kwa yani hautumii nguvu nyingi.
yani haina haja. Ni kitendo tu cha kumwambia mbua unakatwa hivi, unapeleka mdomoni, unatafuna, unafyonza utamu, afu ganda ndo unatema.
Basi. Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Mzee wangu mimi nimekuja. Juzi nilimpata kijana wa kunifanyia ile kazi.
Aha. Kwa hiyo mambo yamekuwa safi. Shuka liko wapi sasa?
Leo tangu asubuhi najaribu kumtafuta kwenye simu lakini simpati. Ila naamini yupo kupambania. Na kabla ya muda natumai nitakuwa nimelikamilisha.
Sasa huu muda wewe kumtafuta yule, muda huu unautumia kuja hapa, eh? Labda nikwambie kweli, ndio maana nilikupa sharti la siku 7. Ndani ya siku 7 wewe umerudisha, kwa sababu ile shuka imepikwa na kupikika. Hivyo kutakuwa na mambo mengi sana kama iwapo itakosekana kuletwa hiyo shuka ndani ya siku hizo. Kutakuwa na shida hapo. Lazima nikueleze kweli, sikufichi. Ile inatakiwa ikae hapa kwenye himaya kwa sababu itengenezwa dawa ile. Na iwapo kama utashindwa kufanikisha, itakuwa shida sana ya mimi kukusaidia wewe.
Naamini nitafanikiwa mzee. Siwezi kuruhusu jambo kama hilo litokee. Nina uhitaji wa mtoto.
Sawa, fanya hivyo. Fanya hima kijana wangu.
Nitarudi mzee.
Sawa.
Asante. Alafu mzee, kama kuna chochote naweza nikakiacha kilingeni hapa kidogo kabla ya kurejesha shuka.
Aha. Una wasiwasi sana kwenye hela, lakini ilikuwa sio shida sana. Mimi kazi zangu huwaga namaliza, alafu to hii inafuata. Hii kwangu mimi si muhimu sana.
Asante mzee, ngoja nikapigania hiyo.
Haya, asante.
Odi. Odi. Asante.
Habari za siku mama.
Salama mama, shikamoo.
Maraba, upo?
Nipo.
Hey, kimya.
Hamna. Ila mama umepungua.
Mwanangu, kazi ya kilimo. Mwaka huu mvua zimewahi mapema mwezi wa 10. Yaani mashamba yamejaa maji kama vile mto. Kwa sasa hivi tunakaja kuchabanga, tuweke maboda, tuhangaike. Ukitoka kule mgongo, kiuno, hautaki kazi.
Pole sana.
Nimeshapoa mama.
Sasa nilipitia hapa kumuulizia Priscilla, sijui ndio nimemkuta.
Alikuwa anapika hapo, pia atakuwa ameelekea huko na huyo anarudi huyo.
Oh, Dalaiti. Karibu.
Asante, naona umenenepa mama Kakonda.
Kawaida.
Nataka nikupitie nataka unisindikize.
Ngoja niwaache.
Sawa mama. Shoga yangu naomba unisindikize hapo kuna pressure. Bi, tunaenda.
Lakini sifikiri kama mama ataniruhusu niende, maana kuna kazi nyingi hapa. Bado sijapika, bado sijakwakwa pale. Kwa sijui kama mama ataniruhusu kwa kweli.
Tuende sasa hivi tunarudi, wala hata tukae muda mwingi.
Basi sawa. Mama, hey, samahani nakuomba. Mama, Dalaiti amesema nimsindikize mara moja. Da Precious anaumwa mama.
Anaumwa? Sasa unataka uende ukamuone.
Mama.
Lakini kumbuka hapo nyumbani hujapika, hujaosha vyombo, maji kwenye jaba hata tone mwanangu hamna. Uende uwahi kurudi.
Ah, mama bwana.
Laiti nakutegemea sana wewe, namjua mwanangu huyu. Usipomtizama vizuri, ukimwacha tu anapiga misere hapa saa 3 ya usiku. Mimi nitagombana na baba yake.
Usijali mama, tutawahi kurudi.
Haya, nashukuru.
Ah, haya bana mama.
Haya, nenda.
Baada saa hizi
Safi za kazi.
leo na kazi za kule kote juu kumeingia maji kule.
Maji ya kila siku yale.
Nimerudi mapema sababu njaa inanisumbua sana.
Njaa inakuuma. Chakula kile hakina mboga.
Kwa nini chakula kile pale mboga hamna?
Mwanao toka ametoka hapa, kaja Laiti hapa kamchukua, kaenda kumwangalia, sijui pressure huko anaumwa.
Right?
Laiti ye.
Mimi sasa nitakula nini sasa?
Utakula, subiri arudi.
Nakupa dakika 5 mfuate binti yako haraka.
Nimfuate wapi?
Huko leo kwenda.
Mimi sijamruhusu, yeye kaja kumuomba hapa.
Sasa nitakula nini sasa hizi muda huo nimechoka.
Nimwambie nenda lakini usichelewe. Nilishamwambia unavyomchukua huyu usichelewe. Sitaki babake kusema sema.
Lakini wakati nakuzuia hapa binti wa mitaani, sitaki kumchukua binti yangu. Nenda kufuata dakika 5.
Mimi nitamuona wapi?
Nimekwambia nimechoka wote. Unajua wewe mtu gani wa kufanya dakika 5 lazima nitoke haraka.
Ehe, mimi siuwezi ugaigai kama huyu. Mimi nashinda shamba kutwa kutwa. Na kuniacha huna jeuri ya kuniacha wewe. Si maneno tu ya mtaani haya. Toka umeanza mpaka leo mbona sitoki? Mpaka nazeeka. Na miaka nakimbilia 60 sasa sitoki. Hey, hapo hii umeisoma namba, umenikongola ugoba huo. Kupe taarifa yako hii. Lote liamua tu.
Ila nao nazingua. Yaani tumeweza kukubembeleza tu kwa muda mrefu mpaka saizi jua inakaribia kuzama.
Jamani. Mimi si nilete huko kwa sababu Da Precious anaumwa.
Nishapona.
Kumbe umenileta kwa mtu.
Wewe usitupotezee muda. Tumeshakuelekeza vya kutosha, wewe unachotakiwa hapo uingie tu ndani.
Jamani, hapana bwana.
Acha kututia aibu na wewe, tunasimama hapa muda mrefu tunakubembeleza wewe kwa nini bwana, wakati tulishaongea toka tulipotoka lakini
Hapana bwana, mimi siendi.
Wewe, embe limeiva hilo kitu gani? Watu wasubiri lidondoke, wanalipandia huko huko juu. Kitu gani?
kapige pige story na mwenzio uwahi kurudi nyumbani. Tunamjua mama kwa mwenyewe.
Onda kuzeekea pale.
Oya, mpe darasa.
Na uliambiwa uwahi kurudi. Uliambiwa uwahi kurudi. Nadhani mama yako ulimsikia pale tulikuwa tunaongea. Kwa hiyo usituangushe.
Kitu gani? Tumekulelea mwenyewe. Supu hizi umepata mwaka jana tu. Shida nini sasa?
Jamani mzee, siwezi.
Story tu mbona hapa tunapiga?
Sasa muite huyo mtu aje amchukue. Ataweza.
Oya eh!
Mwambie kwa mtaa nimefika.
Kontawa hapa, kontawa, kontawa hapa mwenye mtaa wake. Kitu gani? Ah, somo imla hujaelewa au?
Kitu gani kama umeona nyoka katoka pangoni bwana wewe?
Inakuwaje?
Fresh tu.
Fresh tu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Live bila chenga, sio kwenye gunia hiyo.
Changamka basi na wewe.
Twende basi. Twende.
Afu kumbe binti wa ovyo kiasi hichi. Wewe, mji wenyewe ndio huo huo. Bikra haina thamani kwa mama mzazi.
Twende basi.
Wewe nenda kapige naye story tu. Anazingua demu.
Mnamuelewa kweli dogo wewe? Kwani bikra ina thamani gani kwa mama anayetaka kuzaa?
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Sasa anaondokaje ondokaje huyo?
Oe!
Wewe uko sawa?
Ah, kamati kuu hapa. Fanya kuja. Samaki kashakaangwa yule. Kilichobaki ni kusonga ugali na kumlumagia. Cheua.
Nakujua wewe.
Mapene.
Basi fresh
Mapene tu. Enapa kazi kwako tu ndio iliyobaki.
Lakini sika kitu fresh.
Yaani baki kitu fresh, kazi ibaki kwako tu.
Imeisha.
Jiongeze. Ah, Mungu akupe nini Kontawa?
Poa basi.
Mama ulonizaa, asante.
Angalia maokoto yenyewe yanadondoka ndo hayo, utakula sala hapo hapo.
Nimewatafunia kumeza basi mashavu yanavimba tu.
Usivimbe mchezo.
Kibelenge naye wa moto.
Oya, mzigo huu hapo umedondoka huo.
Twende tukagawane mbele. Twende tukagawane mbele bwana. Imeisha.
Mambo yashaisha hatari.
Haina haja.
Chezea sisi wewe. Hey, wewe.
Oya ji. Gogo gogo.
Na.
Nje ya makubaliano ndugu yangu. Saa 12.
Nje ya kubana wapi bwana? Mimi nipe muda. Mimi nimeletewa mwanamke mwenyewe humu, kia nikimshika hataki, kia nikifanya hivi hataki.
Tulikubaliana siku ngapi?
Najua, lakini binti mwenyewe ambaye nimeletewa hapa amekuwa mgumu, nikimshika hivi hataki, yani hivyo yani.
Muda wangu umeisha. Shuka liko wapi? Plain.
Si nimeshakwambia, lakini sasa ningefanyaje?
Pesa.
Pesa imetumika.
Bila kufanya kazi.
Kwa sababu nimetumia pesa kwa ajili ya kumpata huyu mwanamke mpaka nimeingia naye, lakini ndio hivyo mwanamke mwenyewe amekuwa mgumu.
Nilikuwa na shida na damu ya bikra.
Njoo.
We kaka vipi? Unaniita afu uniambie unataka kuniambia?
Si bado hujamaliza. Njoo. Si umeona sasa?
Je, mshikaji wangu nilikuona kama kijana fulani hivi. Mwanaume ulishindwa kujiongeza. Ndege napeperukia mikononi.
Nimejiongeza brother. Nimefanya kila ninachoweza lakini imeshindikana. Nimekwambia kwamba pesa imetumika, kwamba hadi kumpata wewe nimetoa pesa zote nyingi. Mimi sijabaki na hela.
Ukujiuliza kwa nini nataka damu? Ukujiuliza kwa nini nataka damu? Fanya changu, kesho kutwa nataka nikute hela, sivyo nitatumia damu yako.
Huyu mweu nini? Atumie damu yangu mimi?